Unaweza ukaitwa Dorcas, lakini wewe kumsaidia mtu hata chumvi humpi. Alafu unaitwa Dorcas. Na sisi tunajua tabia za Dorcas. Alikuwa mtu wa namna gani, si ndio? Haleluya. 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 Unaitwa Kornelio, alafu ukitoka hapo nje unamwaga chakula kwenye mfuko wa takataka. Wewe una tabia za Kornelio kweli? Kornelio alikuwa mtaua, mcha Mungu, anayesaidia watu. Tafuta sasa na wewe ukiitwa hilo jina, hakikisha unalitafuta, unakuwa kama ilivyo. Haleluya. Unaitwa Daudi, kubaliane na changamoto na mateso. Vikwazo vikiinuka, we sema kama vile Daudi ambavyo aliweza kusimama. Alipita kwenye vita, kwenye nini, lakini alisimama akashinda. Yakiibuka maneno unamkumbuka Daudi. Haleluya. Unayapangua, unaweka pembeni. Unasema Daudi alipitia haya, ndio maana akashinda. Haleluya. Haleluya. Unatakiwa utafute nguvu za rohoni kama Daudi. Hauogopi mapepo, hauogopi wachawi, hauogopi chochote. Kwa sababu gani? Umekubali kuitwa Daudi, ndivyo Daudi alivyokuwa. Sasa usije ukawa unaitwa Daudi, ikitokea changamoto huna uvumilivu, huna upendo, yani wewe ni mtu wa kukimbia kimbia. Daudi hakukimbia hata alipoibiwa wake zake. Anamuuliza Mungu nifanyeje? Anamwambia wafate. Haleluya. Sasa we mke anainuka kidogo, wewe unakimbia. We Daudi kweli, alafu unaitwa Daudi. Haleluya. Daudi hakukimbia, alienda kuwakomboa wake zake. Unapopitia changamoto yanakuja majaribu. Majaribu mengine yanaweza kaja mpaka kwa familia yako. Unasimama, unasimama imara kama jina lake mwenyewe Daudi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Daudi alikuwa mtu wa vita. Sasa wewe unataka uitwe Daudi, halafu unataka upite wepesi wepesi. Hautaki changamoto, hautaki vita. Ukiguswa kidogo unasema wokovu wenyewe kama hivi. Mimi nilijua walokole watu wataka. Ndio hivyo, unapitishwa huko. Lazima upambanishwe. Utakuta wengine mpaka wanakutoboa macho. Haleluya. Wengine watamani wakutemee mate. Haleluya. Sasa unapita tu, unaenda. Nasema mimi ndio Daudi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiitwa Yohana uwe Yohana basi kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ukiitwa Yeremia uwe Yeremia kweli kweli. Siku ukiona umegeuzwa kichwa chini alafu umewekwa kwenye tope, hamna maji, ni pakavu, unavumilia. Haleluya. Unasimama na neno, unasema Bwana amesema niite nami nitakuitikia.